Please don't leave me.
I never prepared for this.
Baby, please.
Yani,
Si mmeenda hadi home. Sasa utaambiaje wazazi wako?
una
Utaambiaje wazazi wako?
Okay, at least take my flowers then if you're not gonna take me, because from the look of things, you're already with my friend.
Ah, no. Yeah, yes. You want to put me?
And as for you, I'll come back for you.
Hey, hey, respect yourself wenye nilishakwambia. Come back for who? Come back for who?
Kama ni yake, lakini Bwana bado atarudia yeye.
Mm. Mm.
Leo hii Baba, mimi nataka baada ya kuombea yeye akisimama hapa naanze kutembea vile alikuwa anatembea awali.
Mm. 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 Mm.
Baba, tunashukuru. Hiyo hiyo miguu ingine hii,
Mm. Nisukume hii nyuma daktari.
sukuma hiyo nyuma.
Ame.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Daktari, umesema utaweza kumsaidia.
Yeah.
Mhm.
Mimi lazima nisaidie kwa maana watoto wa Mungu, Mungu ndiye alinipatia mimi kipawa hii, na vile alinipatia mimi kipawa, siwezi kuwacha watu wake wateseke.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Wakiteseka yenyewe si mzuri.
Mm.
Mimi naweza pata hukumu ile kubwa zaidi zaidi zaidi.
Mm. Mm.
Siwezi kuwacha because huyu si wa kwanza ama wa pili ama wa 10 ama 20.
Mm. Mm.
Huyu ni mtu kama ya 450 nikisaidia.
Wa? Mm.
So hiyo ndio inakuanga kazi yangu.
Mm. Mhm.
Hata uliponiita nilikuwa huko Uganda.
Mm. Mhm.
Ni watu wanaonaga Uganda na Kenya ni karibu.
Mm. Mhm.
Na ujue huwezi kuja na pia na ndege, huwezi kuja na gari, lazima ukimbie kwa maji.
Mm. Mm.
Kwa maji kuna kaboti imejengwa na nini?
Mhm.
Imejengwa na miti miti.
Mm.
Sasa hiyo boti hiyo inawekwa injini, injini inachukua time mingi sana.
Mhm. Mhm.
Lakini mimi niliamua ya kwamba lazima nichukue injini hiyo nikuje hapa Kenya nisaidie msichana kama huyu, kwa maana msichana
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
kama huyu mama yake anaangalia yeye kabisa, because asajua ya kwamba huyu msichana yangu nilisomesa atanisaidia, na kama naweza pata ugonjwa kama hiyo ile hata takania ikae kwa mwili, mimi nasema hiyo siwezi.
Mm. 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 Mm.
Na nilikuja kabisa kabisa kabisa, hata mimi mwenyewe nikatoa dereva ule alikuwa kwa hiyo hiyo ndio alikuwa anawekwa kwa hiyo injini, mimi nikakuwa dereva because nilikuwa naona kama naweka spidi 20.
Mm. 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 Ala. Mm. Mm.
Sasa 20 hiyo nitafika, haitanifikisha haraka.
Haitakufikisha haraka. Mm. Haraka. Mm.
Sasa ikabidi mimi mwenyewe ndio nikakuwa hapo, nikaweka ile spidi naweza kuja niokoe watu wangu.
Mm. Mm. Mhm.
Na ujue mimi nikiokoa ndio Mungu naye anafurahia.
Mm.
Mungu anasema kumbe mtoto yangu kipawa ile nilikupatia, naona kama unafanya naye kazi kulingana vile vile mimi nilikuwa nataka.
Mm. Mm. Eh, vizuri. Mm.
So hivyo ndio nilikuwa nafanya.
Mm. Mhm.
Na mimi nikafika.
Mm.
Msiwe na wasiwasi, mtoto usiwe na wasiwasi. Mkishaona mimi hivi, mambo itakuwa nywe nywe, hakuna mambo ingine.
Mm. Mhm. Mm.
Msiwe na wasiwasi. Hata huu mtoto mwili ilikuwa mzuri kuliko vile mwili iko, na vile tu ujue mwili, hata ukikula kitu na kuna mahali inauma wewe, unafikiria hiyo chakula hiyo inaingia, chakula inakwama kidogo tu ndio inaingia, mingi inakwama tu kwa kifua, sababu unasikia maumivu.
Mm. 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 Mm.
Leo hii
Mm.
utakuwa unakunywa, utakuwa unakula vile ilikuwa.
Mm. Mm.
Mama, usiwe na wasiwasi.
Mm.
Leo hii vile umepata daktari, mtoto amepona.
Mm.
Hata kabla sijaomba, nitaombea yeye. Nitaombea yeye.
Mm.
Leo hii atapona na atatembea.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo the time ulipata accident huku unakula poa.
Si unajua tu kaka una meza meds, kuna tu madawa zingine zitakuaffect mpaka hauna hata appetite, unaona?
Mm. Mm.
So yeah, vile nimekonda konda.
Mm.
Niko na kamwili, niko na kamwili.
Ulikuwa mkubwa. Mm. So like alafu let me ask you, ulikuwa una spend how much hosi?
Nimekuwa na spend pesa mingi sana.
Every month. Every like unaambiwa kila siku ende.
Every visit, every visit. Okay, someday I used to like go weekly. Unajua like ndo waende wakuangalia ka uko like process yako and stuff. So weekly una spend transport,
Mm. Huwezi enda bila Bolt.
alafu naenda na nani? Naenda na ule best yangu, unaona?
Mhm.
Inakuwa more expensive, lazima mkule, mta overstay hosi, kuanza kurudi.
Mm. Mm. Mm.
Yani tu ni alafu pia dawa zenyewe ni za kubuy.
Mm.
Unaona sahii kwa mahosi mingi hakuna madawa, so wanakuandikia tu, alafu hizo ni specific pia hawezi kupatia.
Mm.
Ni expensive kuzibuy.
Mm.
Yani mi nimekuwa tu through a lot and I'm just tired and I'm
Mm. So let me ask you, like the most expensive kama pesa ushaitumia hapo hospitali.
oh, okay, kitu ilikuwa inani trigger ni kuna pill nilikuwa na buy moja thao.
Like moja, daktari dawa moja thao.
Kao,
Na unafeel bei ngapi sasa hizo dawa?
Kila siku nakunywa moja.
So ulikuwa na bei packet. So that's
Like nilikuwa na buy per week, unajua iko na 7 days, 7K.
kwa hivyo hiyo ni 7K. Wow.
Na hizo ni 3 months.
Na hiyo ni dawa moja daktari, hajahesabu dawa zingine bado check up.
Zingine.
Juu mimi kitu najuanga kwenda inaitwangaje kona consultation inakuanga unalipia.
Na bado nimekuwa naenda physio, lazima uende physio juu ya miguu na mgongo mostly.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mi nimekuwa tu na spend pesa, lakini si kwa ile pesa yenye ilitolewa na ule bwanangu sasa before nini.
Mhm.
So
Kwa hivyo umespend sana kwa hii hospitali, kwa hospitali. Na rafiki yako amekuwa akiona ukispend hivi hata hajai kuja akwambie like acha nikusaidie, juu anajua ni yeye vitu anafanya.
alafu yeye ananga pesa, unaona. Sasa hizi ni kama ni kunisaidia, maybe anisaidie na chores, lakini si kunisaidia na maybe funds or something.
Mhm. Mhm. Lakini si ulisikia alikuambia nini daktari? Na mama Becky, rafiki yake aliweza kumwambia eti ujue hiyo pesa unapewa pia mi nilikuwa napewa kama wewe.
Aya.
Alimwambia hivyo.
Mkiwa na yeye ukasikia?
Nilisikia alimwambia aje kama bwanako alikuwa anakutumia 50K pia mi alikuwa ananitumia 50K.
Mm.
Usidhani ulikuwa unasaidiwa peke yako, pia mi nilikuwa napata pesa kama wewe. Hiyo ndio kitu aliweza kuambia huyu.
Kwa hivyo huyu alikuwa adui yako, ni wewe hukuelewa, si ndio?
Yeye
Mm.
Ni wewe hukuelewa.
Mm.
hakuelewa mapema.
Juu unakaa na mtu ukidhani yeye ni rafiki yako, kumbe hata yeye si rafiki.
Eh, mm,
Wewe unajua ni rafiki yako peke yako, but kumbe hata yeye si rafiki yako, hata hajai kuwa rafiki yako hata siku hata moja.
eh, hata siku moja.
Eh.
Ni wewe hukuwa unaelewa.
Mm. Kai.
Sababu kama mtu anakuambia hivyo, kwa nini hukufikiria mtoto wangu?
Mm. Mm. Mm.
Lakini haina shida.
Najua like
Sasa umeelevuka.
Wewe hukusikianga wimbo ingine iliimbwa namna hii?
Mm. Mm.
Rafiki yako ndiyo adui yako, rafiki yako ndiyo adui yako.
Mm.
Sasa rafiki yake ndiyo alikuwa adui yake namba ngapi?
Moja.
Namba moja.
Mm.
Na ndiyo alikuwa anafanya kila kitu inakuwa mbaya kabisa.
Mm. Mm.
Rafiki ndiye anakuanga adui.
Mm. Juu angekuwa mzuri angemfanyia hivyo.
Lakini Si ndio hiyo?
Mtu anasimama leo kukwambia mi nilikuwa natumiwa pesa kama wewe, so usijione. Unaona, mtu anasimama leo kukwambia, mtu hata tulimwambia about mama yako akaongea vibaya, na unasikia mama yako alisema alikuwa anampikia.
Nilikuwa nawapikia tu.
Mhm.
Ai.
Eh, vizuri kabisa.
Hata ajui. Mhm. Ujai mkataza.
Hata sijawahi.
Mm.
yaani mama alikuwa anatubeba nikaa sisi ni sisters, watoto wake.
Ni masisters.
Mm. Daktari unaweza kuona. Alafu niambie msichana leo anakuja na mjibu hivyo. Hata alimchukulia manguo. Sijui kama alikwambia
Kamrushia
Hajawahi niambia.
alimchukulia manguo akamwekea kwa inaitwanga je bag?
Nigerian bag.
Nigerian bag.
Ui,
Nigerian bag.
Aki.
na hajawahi niambia.
Uliogopa kuambia mama hiyo part?
Sasa vitu zingine pia ni kumstress, ni kumoverstress.
Imagine alimwokotea nguo akamwekea na akamtupia.
Sasa
Walikuja kumwachanisha pale akaanguka hapo chini ajipeleke peke yake.
We,
Uniambie sasa huyu mtu haizi amka na nguo ziko hapo chini. Na ni usiku.
hajawahi niambia. Hajawahi niambia kitu kama hiyo.
Hmm?
Alinificha. Kwa hivyo kuna vitu amenificha ficha hata yeye.
Hmm. Mbona ulificha mama?
okay, sasa nimeenda kwake juu nimefukuzwa.
Mhm.
Tena nianze kumwambia mashida zenye zilinihappenia. Si bora mi niko safe, niko hapa na yeye.
Mhm.
Sasa nikamwambia kitu yenye ilikuwa ya maana, alikuwa anisaidia. After all kurushiwa manguo angenisaidia mahali.
Mhm.
Juu si wamenifukuza na wamenifukuza, hakuna kitu tutachange.
Mhm.
So mi nilikuwa nataka nimwambie tu vitu basic zenye maybe tutaweza like to work out together, tujue kama hii yangu kupona.
Mm.
Then sasa from there mambo ya nguo zangu na nyumba yangu tutajua baadaye.
So daktari, I think sahii unaweza malizana naye.
Wacha ni
Mm.
muweke roho Mzuri kabisa.
Mm.
Mama, huyu ni mtoto yako, mtoto yako uko naye pamoja because ni damu yako. So pia saa ile mimi naombea yeye, weka roho mzuri, kwa maana roho ikienda namna hii namna hii, saa ingine hawezi pona, lakini mimi nataka pone, na kwa uwezo wa Mungu atapona. Acha niombee yeye. Eni Mungu Baba, nimeshukuru siku ya leo, nimeshika hii miguu ya mtoto yako. Ameumia, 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 lakini hizo ilikuwa ni dawa ya kuruhusiwa na rafiki yake. Ndiye alikuwa anataka bwana yake atupe yeye mbali kabisa, anachukua bwana yake kama ni yake, lakini bwana bado atarudia yeye. Leo hii Baba, mimi nataka baada ya kuombea yeye akisimama hapa naanze kutembea vile alikuwa anatembea awali. Baba, nashukuru na nitasema ni asante. Bariki yeye Baba, bariki yeye. Hata mali hiyo ilinyang'anywa, mali kaenda, Bwana akatoroka yeye. Leo hii Bwana arudi. Hata baba yake hakuwa anataka kuona yeye, hakuwa anataka kuona hata mama yake. Leo hii ulete bwana yake na ulete hata mama baba yake wakikuwa pamoja vile walikuwa awali. Nitashukuru jina lako, nitasema ni asante. Naomba machache ni katika jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen. Sasa mimi najua tu shika tu mkono tu kidogo, hata
Tumuinue tu pole pole.
Pole pole, usinini sana.
Mama, leta nikushikie.
Kidogo tu. Weka tata pande hiyo, pande hiyo.
Okay, mguu ingine chini. We, we. Simama pole pole.
Pole pole, pole pole.
Simama.
Simama tu.
Yeah.
Simama.
Kuwa na nguvu.
Kuwa na nguvu. Kuwa na nguvu. Hiyo. Hiyo. Miguu ingine hii.
Nisukume hii nyuma daktari.
Sukuma hiyo nyuma.
Ame.
Sasa tatembea tu. Kidogo kidogo, kidogo kidogo.
Mguu iweze kupata nguvu.
Inaanza hata inaanza kugeni. Inaanza kugeni. Inaanza tu kugeni.
Yeah. Mlete hii side hivi. Tukuje hivi. Aende hivi pole pole tu. Mama, na mtoto wako amesimama.
Amesimama. Huu ni Mungu. Thank you. Thank you. Daktari, asante. Asante, mtoto wangu ameweza kutembea. Thank you.
Huyu atarudi tu vile alikuwa.
Asante.
Mimi sioni mambo inakuwa ngumu kwao. Kwa Mungu hakuna kitu inakuwa ngumu. Kila kitu sawa cha Mwenyezi Mungu. Basi inafanyika.
Unaweza mleta hii side?
Itafanyika tu vile Mungu amepanga, sio vile binadamu amepanga.
Amepanga.
Binadamu hawezi kupanga alafu ipangike vile inatakikana. Ni Mungu tu.
Haya, tunaweza simama hapa. Beki.
Yes.
Umesimama? Tunaweza simama. Beki, unasikia je vile umesimama? Eh?
Nasikia vizuri.
Eh?
Nasikia vizuri. Thank God. Manze haikuwa rahisi. Nikaa kwa hiyo wheelchair sana. So mimi nashukuru tu Mungu.
Unaamini kweli?
Si rahisi kuamini saa hii, lakini
Sasa mimi si hata unaona hata mimi nilikuwa nashika na saa hii nimewacha mkono.
Amemwachilia.
Nimewachilia wewe ni ushapona. Wewe
Hebu fanya hivi hivi. Aje.
Sasa kitu useme saa hii Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Alafu rusa mguu hivi. Rusa, rusa tu hivi, Mungu ni mwema.
Hata aguka daktari.
Hawezi. Hawezi.
Hawezi.
Mama, hebu mwachilie.
Wewe bado
Nimwachilie. Nimwachilie.
Mwachilie.
Uko sawa? Beki, uko sawa?
Mwachilie. Hawezi kuanguka.
Nikuachilie.
Hawezi kuanguka. Wacha tu, hawezi kuanguka. Wacha tu. Wewe usiwe.
Haya.
Si Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Mtoto wangu ametembea.
Yeye ndio. Mungu ni mwema.
Mama amefurahia.
Anaweza kosaje kufurahia na mtoto amepona?
Uko happy.
Ya Mungu ni mengi. Ya Mungu ni mengi.
Mama, umeweza kuona?
Nimeona sasa.
Najua tu umeshtuka, unaona vile unatetemeka. Unatetemeka sana. Juu huku unaamini.
Sijaamini.
Mungu ni mengi.
Atembee kidogo nione akiwa peke yake.
Hebu tembea mama afurahie.
Hebu tembea nione peke yako.
Tembea mama afurahie.
Hujaona ya Mungu ni mengi lakini ya shetani ni mchache.
Ya Mungu ni mingi. Thank you. Thank you. Ametembea.
Haya, sasa.
Mtoto wangu ameenda.
Sawa.
We thank God.
Sasa tumeshukuru.
Eh?
Thank you daktari.
Ndio huyu daktari hapa. Ndio huyu hapa.
God bless you. Yeah.
Umeweza kutembea.
Tunasikia fiti.
Mama umefurahia.
Mimi nimefurahia sana sana sana. Hata nimeamini hii mkono yangu itapona.
Unaona?
Hiyo itapona.
Itapona.
Daktari useme mkono yake itapona.
Hiyo itapona.
Itapona.
Na tena itakuwa haraka, hii itatolewa.
Asante.
Na baada ya hiyo kutolewa, nitakuwa na dawa ingine kufanyia hivi kusugua sugua, alafu sasa massage.
Massage.
Sasa
Oh.
Mkono irudi vizuri.
irudi tu vizuri because hata hii ikitoka na haijafanyiwa massage, haijafanyiwa massage, haitakuwa
Una imagine umetoka kwa ile wheelchair. Unaiangalia. Eh?
Hebu achana hata kuacha kuiangalia.
inafanya kazi.
Eh? Asiangalie.
Asiangalie tena.
Achane naye.
Achana nayo kabisa.
Eh. So guys,
Na siwahi sikia huyo Sabrina. Na uchunge sana marafiki zako.
Mtu kama Sabrina huyo akikuja hata akigonga odi odi, uangalia tu na kando ya nini, kando ya mlango, na ukiona ni yeye usijaribu kufungua hiyo mlango.
Shika simu. Kitu na feel avoid ni marafiki, kukua marafiki sana na mtu.
Avoid, avoid.
Yeah.
Kwa maana nakuja na madawa zingine kuruhusia wewe, alafu mambo ikuwa shege mnege, si mzuri, si mzuri hata kamwe si mzuri.
Na ujui. Si mzuri. Mama amefurahia sahii hapa, at least hata sahii utajisaidia, utamsaidia hata kuosha vyombo.
Sana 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 sana.
Alafu mtafute pia do.
Alafu unaona mama sahii at least umepumzika.
Nimepumzika.
Eh? Eh.
Thank you. Hata sio wapi na hii yangu.
Eh.
Bora mtoto wangu amepona.
Eh.
Mtoto wangu amepona.
So guys, I think mmeona kenye daktari ameweza kufanya. So guys, we thank daktari so much venye ameweza kusaidia na ameweza kutembea. So guys, stay tuned.